Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wote tunatambua kwamba Kariakoo Derby inakwenda kupigwa kesho kutwa, kwa maana siku ya tarehe 25 ya mwezi huu mwaka wa 2025. Sasa kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi na wadau wengi wa soka kutoka hapa nchini Tanzania ni jopo la waamuzi wa soka ambao wamechaguliwa kwenda kuchezesha mchezo huo wa Kariakoo Derby baina ya watani wawili Simba na Yanga. Waamuzi hao wametoka nchi gani utakwenda kufahamu ndani ya video hicho. Kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, waamuzi hao wametoka katika nchi ya Misri ama Egypt. Refali mkuu ni Amin Umar, huyu ni kutoka nchini Misri. Kibendera ni Rahmud El Regal kutoka Misri, lakini pia kibendera namba 2 ni Samir Gamal kutoka Misri. Fourth official ni Ahmed Ahdul kutoka Misri, lakini pia kuna refali Asesa, huyu ni Ali Mahmud, nadhani huyu ni kutoka pale nchini Mauritania. Sasa watu wamefurahishwa na taarifa hii. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanasema kwamba timu iende uwanjani kutokana na marefa hawa kuwa ni marefa wa nje. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hizi ni rekodi za refa huyu ambaye atakuwa katikati, ambaye anafahamika kwa jina Amin Omar. Amechezesha mechi ya Taifa Stars dhidi ya Kongo ambapo mchezo huo walitoka bila kufungana suluhu. Lakini pia refa huyo akachezesha mchezo wa Young African dhidi ya Mamelodi wakatoka suluhu Yanga alipokuwa nyumbani. Huyu ndio refa aliyekuwa akichezesha mpira. Lakini pia game ya Horoya na Simba, Simba alipotea bao 1-0 kule Guinea, alichezesha refa huyo. Kwa hivyo huyu ni refa ambaye kama ambavyo fuatilia hapo rekodi zake, mara nyingi timu huwa hazifungani magoli mengi. Sasa hapa wewe mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Lakini pia taarifa hii umeipokeaje? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.